Oh yes, design fulani hivi mambo yamezidi kupamba moto kwa Rayvanny, Fahyvanny pamoja na Paula. Na hii nitaweza kukuthibitishia kupitia video ambayo nitakuonyesha hapo mbele, mpenzi mtazamaji. Karibu tena kwa mara nyingine, lakini pia kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost kupitia channel yetu, matukio yote ambayo yana trend pamoja na kuzua gumzo katika kila kona, kila anga. Yaani nikiwa nazungumzia matukio yote ya ndani ya Tanzania pamoja na yale yote ambayo ni ya nje ya Tanzania. Na tukio kubwa mpenzi mtazamaji ambalo nimeweza kukuandalia na ambalo limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine ni kuhusiana na story kubwa kabisa ambayo hii imepamba moto kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Hapa nikiwa namzungumzia Rayvanny ambaye huyu ni msanii mkubwa kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia ni CEO wa lebo ya NextLevel Music. Huyu ni mwanaume ambaye anagombaniwa bwana mpenzi mtazamaji na wanawake wawili. Hapa nikiwa namzungumzia Fahyvanny pamoja na Paula. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nipende kukukumbusha kwamba kabla tujaenda katika story yetu kubwa, kipindi cha mwanzo kabisa Rayvanny alikuwa yupo na Fahyvanny na waliweza kufanikiwa kuzaa mtoto wao mmoja naye ambaye anafahamika kwa jina la Jaydan. So maisha yakawa yako hivyo. Paula alikuwa bado ni mwanafunzi kipindi hicho, akaanza kutengeneza ukaribu kabisa na Fahyvanny, na Fahyvanny akaweza kumkubalia kama ambavyo amemweza kumuona kwamba huyu ni mdogo wangu ama huyu ni naweza kuwa naye karibu na kusapoti biashara zangu. Na ifahamike kwamba Fahyvanny alikuwa ni mtu ambaye anauza vitu vya kistylish, yani nikiwa nazungumzia viatu na nguo za mitindo. So Paula alikuwa amemuomba Fahyvanny kuwa naye karibu kuweza kumsapoti biashara yake, lakini pia licha tu kumsapoti biashara yake, yani kuwa karibu kama familia, family friend. So kupitia mazingira hayo Paula kumbe bwana alikuwa anatengeneza mazingira ya kumnyakua Rayvanny kutoka kwa Fahyvanny. So na akaweza kufanikiwa, Paula akaweza kumchukua Rayvanny kutoka kwa Fahyvanny na ikapelekea kabisa gumzo kubwa, mambo yakamake headline. Rayvanny akaweza kumwacha Fahyvanny ambaye huyu ni mzazi mwenzake. Lakini kitendo kikubwa ambacho kiliweza kumfanya Rayvanny kumweza kumstopisha kwanza Fahyvanny ilikuwa ni kutokana na video ambayo iliweza kutrend kabisa kupitia mitandao ya kijamii ambayo ilipostiwa na Rayvanny ambayo yuko na Paula wako kwenye gari design fulani hivyo wanafanya mambo ambayo sio, na watu wakaweza kusema kwamba huyu ataweza kufungwa kutokana na huyo yule ni mwanafunzi. Na kipindi hicho Kajala ambaye ni mtoto wake ni Paula alikuwa yupo na Harmonize. So Kajala pamoja na Harmonize waliweza kwenda polisi kuweza kumshtaki Rayvanny kwa kitendo hicho ambacho alikuwa amekifanya kuhusiana na mtoto wao Paula. So na akaweza kufanikiwa na kesi ikawa ni kubwa kabisa, tukaweza kumuona Babu Tale ambaye huyu ni manager wa Rayvanny. Kipindi hicho Rayvanny yupo WCB, lakini pia kina Sallam SK wakaweza kufika polisi na kuweza kuyaongea, na sintofahamu mwisho wa siku Rayvanny akaweza kutoka nje ni kutokana na Paula aliweza kumkubalia Rayvanny na Rayvanny kusema kwamba nitamuendeleza na nitamfundisha. So design fulani hivi Rayvanny akaweza kumbwaga Fahyvanny. So mwisho wa siku mpenzi mtazamaji, mambo yakaweza kwenda ndivyo sivyo, Paula yuko na Rayvanny, lakini mwisho wa siku wakaja wakabwagana. Na story kubwa ambayo iliweza kutrend, kitu gani ambacho kiliweza kuwafanya wao wameachana, ilikuwa ni Paula hajatulia, lakini pia Rayvanny alikuwa anampenda Fahyvanny, lakini aliweza kumkubalia Paula kuwa naye na kusema kwamba atamfundisha kwa sababu tu ile kesi bwana ifutwe kule mahakamani. Na hii tumeweza kuipata kabisa kutoka kwa watu karibu kabisa na familia ya Rayvanny. Hapa nikiwa namzungumzia moja hapo akiwa ni kina Mwijaku, kuna watu wengine kabisa kutoka WCB ndo ambao wameweza kutufahamisha haya, lakini pia na watu wengine pia wameweza kuyazungumzia haya, mpenzi mtazamaji ambao nakwambia. So mpenzi mtazamaji, baada ya hapo mwisho wa siku Rayvanny akaweza kumbwaga tena Paula na akaweza kurudi kwa mzazi mwenzake kama ambavyo aliweza kumwahidi kwamba mimi niko na Paula, sio kama wewe ninakuacha sikupendi, no, I love you, ila ni kwa sababu tu ya hii kesi ambayo iko mahakamani, mimi nimekosa, naomba unisamehe. So na Fahyvanny ni mtu ambaye anampenda sana Rayvanny na akaweza kumkubalia na akaweza kurudi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya mtoto wao pamoja, kuweza kushirikiana katika 1 2 3.
katika mapenzi hayo. So mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mwisho wa siku amerudiana, Paula ameachana na Rayvanny, na wakaweza kutoa wimbo wao wa Forever juzi, na ndio ambapo mwanzo na mwisho story ikaweza kuibuka kuwa kubwa, mambo yakaweza kumake headline sana, kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa story kubwa mpenzi mtazamaji ambao nimeweza kukuandalia na kukuambia kwamba nitaweza kukuonyesha ni kwamba Paula aliweza kurekodi video, yuko anaimba wimbo wa taarabu kama anamchamba Fahyvanny design fulani hivi. So Fahyvanny akasema bwana, jimbo sasa hivi mimi niko nalo, niko na Rayvanny. So kwa nini kukalie kimya mtoto mdogo wewe ambaye mimi ndo nilikupeleka mjini, ambaye mimi ndo nilikuachia mume wangu bwana. Akarudisha tena kijembe kingine ambacho ni cha taarabu akiwa tena anamsimanga Paula kitendo cha kumwacha. So mambo sintofahamu yakaweza kumake headline sana kupitia mitandao ya kijamii, Juma Lokole na watu wengine sana kupitia Karima Story waliweza wote kufunguka na kuzungumza ambalo linaloendelea, na watu wengi sana kibao ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania wakaweza sana kufunguka mengi mazito kabisa kuhusiana na hii story. So mpenzi mtazamaji, hii ndo ambayo imeweza kumake headline sana. Kitendo hicho ambacho anachokifanya Paula pamoja na Fahyvanny ni kitu ambacho kama anarushiana vijembe, si unajua wanawake bwana, huyu anamrushia huyu, anamrushia huyu, hamna mtu ambaye anapenda yeye arudi chini ama yeye ashindwe na vitu vingine kama hivyo. So mpaka sasa hivi ni kitu ambacho kinachoonekana ni kwamba Paula bado anamng'ang'ania Rayvanny na Fahyvanny ndo asharudiwa ama ndo asharudiana na mzazi mwenzake, wapo pamoja, hawezi tena kumwachia Rayvanny kutoka kwake kwenda kwa Paula. So design fulani iko hivyo, na ifahamike kwamba hivi juzi Rayvanny aliweza kumsindikiza Fahyvanny akiwa anasafiri kabisa kwenda nchi za nje, kampeleka mpaka airport kama ambavyo unaona picha hapo mpenzi mtazamaji ambao nimeweza kukuandalia. Fahyvanny amemlalia kabisa Rayvanny na Rayvanny ameweza kumshikilia ipasavyo kabisa Fahyvanny. So mpenzi mtazamaji, yangu ni hayo, dropisha comment zako hapo chini kuhusiana na story ambayo nimeweza kukuletea siku ya leo kwamba Rayvanny kurushiana vijembe na Paula, hiyo ni nzuri, hiyo ni vipi? Ama Paula tu aendelee na mishe zake kuuza nguo kwa sababu shule tayari ndo kama hivyo ameshindwa, aendelee tu kuwa busy na mambo yake kuuza nguo, na kwa sababu Rayvanny ashamrudia tayari Fahyvanny. Unasemaje mpenzi mtazamaji? Dropisha comment yako hapo chini na hapo utakomentisha kinoma noma zaidi, lakini pia mimi nitazichukua na nitaondoka nazo. Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante na karibu tena.